Kwanza kabisa ujue, bahati nzuri na mimi nilikuwepo uwanjani. Kitendo alichokifanya Metacha ni kitendo ambacho hakikustahili kufanywa na mchezaji mwenye kalba ambayo anaichezea Yanga Afrika. Ujue Yanga Afrika ni timu kubwa, inatakiwa kila unachokifanya ujue kabisa kuna watu wanajifunza kutoka kwako, kuna vijana, we ni kioo cha jamii. Ila swala la Metacha mimi naweza nikasema limechukua sura mbili. Naweza nikamlaumu Metacha na nikawalaumu wapenzi wa Yanga Afrika walichokifanya jana. Metacha kwa vyovyote mpaka anapewa nafasi, mwalimu alishaona kabisa huyu mchezaji katika mazoezi ameperform vizuri, nimpe nafasi. Sasa huwa inatokea mchezaji anakuwa anafanya mistake kwa kufungwa magoli ambayo hata mwalimu yeye mwenyewe hakutarajia kama anaweza akafungwa magoli kama yale. Ni kitu ambacho kwanza wapenzi wa Yanga walikuwa wanatakiwa kabla ya kuanza kumzomea, walikuwa wanatakiwa kwanza wamsapoti kwa kumshangilia ili kumwambia, kumpa ujumbe kwamba ni bahati mbaya ili asirudie yale makosa. Lakini kitendo kilichofanywa cha kuanza kumzomea moja kwa moja, ujue kwanza kinamtoa mchezoni, alafu kinaigharimu timu, inaweza ikafungwa magoli zaidi tena ya kizembe, kwa kuwa mchezaji anakuwa ameshatoka uwanjani na mchezoni.
Lakini Malima, kuzomewa kwa mchezaji na mashabiki ni jambo la kawaida sana. Wanazomewa kina Ronaldo, Lionel Messi. Bila shaka ye hakupaswa kuwajibu wachezaji vile, badala yake alitakiwa awajibu uwanjani kwa vitendo na pengine hata kuomba radhi.
Ndiyo maana nasema wapenzi wa Yanga walikuwa wanatakiwa kwa yale magoli yaliyofungwa ya kizembe wangemsapoti kwa kumshangilia ili yale makosa yasijirudie, lakini kitendo cha kumzomea kinamtoa moja kwa moja mchezoni. Na yeye kitu alichokosea alikuwa anatakiwa aoneshe ukomavu, si tena kuanza kujibishana na wapenzi kutokana na magoli yaliyofungwa. Lakini yote kwa yote inavyoonekana kwa wachezaji wa Yanga Afrika pale, nidhamu kidogo sio nzuri. Maanake tulishaona hata Saidu alishakifanya kitendo ambacho hakikubaliki yani. Sasa ndio maana nasema hili swala la Metacha limeegemea pande mbili, kwa wapenzi wa Yanga na yeye mwenyewe Metacha.
Umeelewa? Nidhamu wanasema jembe Ulaya kwamba ni ndogo.
Inawezekana.
Swala la nidhamu.
Inawezekana.
Metacha Day ndani ya Sports Arena ya Wasafi FM.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Nikikupa nafasi George Ambangile, unaweza ukamwambia nini Metacha?
Kweli
Na anakusikiliza sasa hivi.
ni kweli amefanya kosa. Kwa bahati mbaya sana binadamu tuna makuzi tofauti na tuna karakta tofauti. Kuna mwingine unaweza ukamzomea au ukamsema ukamtukana afu anacheka tu, ana shida.
Hajali.
Ajali. Kuna mwingine unaweza ukamfanyia vile, tempa yake iko karibu, atareact kama Metacha. Bado sio sahihi. Naelewa kwa nini alifanya vile. Ni human nature. Kuna mtu mwingine hawezi kupokea kelele, matusi, kuzomewa kama vile na mashabiki. Wapo wachezaji, nimewahi kuona hata Cristiano aliwahi kupanic pia. Aliwahi kuonyeshaga hivyo hivyo pina ya kidole. Kwa kuna wachezaji ambao wako soft, hawawezi kuvumilia kama vile. Kuna wachezaji wengine utasema vile mpaka milele. Yaani yeye ndo kwanza anacheka, hana shida yoyote. Sio sawa ukiwa kama professional.
Tena kwa mfano mimi ningekuwa Metacha pale napita, wale ndio wananizomea, mimi ningekuwa nawapigia makofi.
Unaomba,
Yeah, wapo wanaofanya hivyo
Hivi nafanya hivi.
unatoa ishara za kuomba msamaha pale pale, kwa sababu kwanza ni kweli Metacha amefanya makosa uwanjani.
za kuomba msamaha. Yeah, ni kweli ni kosa amefanya.
Alafu Maulidi, dunia nzima sana sana kwa wenzetu hawa walioendelea kwenye mpira wametoa haki kubwa sana kwa mashabiki, kuzomea, kuponda, kufanya nini.
Yeah. Kuzomea. Ndio maana wanakushangilia ukifanya vizuri.
Na mashabiki hawaitwi mashabiki wa kulipwa, ila wachezaji wanaitwa wachezaji wa kulipwa.
Wachezaji kulipwa.
Maana ya kuwa mchezaji wa kulipwa ni kuelewa, kuwa na uweledi ndani na nje ya uwanja, kukabiliana na changamoto kama hizo za kuzomewa, kufanya nini, hata wakati ambako mashabiki hawako right, wakikuzomea, wakifanya nini.
Kujua wajibu wako pia.
Yaani ukileta reaction kwa mashabiki, FIFA na UEFA wanakufungia hapo hapo. Yaani mashabiki ni kama vile wamepewa haki, kwa sababu wao ndio wanaoshikilia mchezo, wao ndio sababu ya mchezo wenyewe kuwepo, viingilio, wananunua jezi, wana kila kitu. Kwa hiyo wamepewa rights nyingi sana. Na hata Yanga hii si mara ya kwanza, msimu uliopita walimzomea Ikpe nje kwenye basi wanaimba kabisa. Yaani na nikawaambia watu, maana Yanga walitoa taarifa pale ya kuwalaani mashabiki kwa nini, kwa kitendo walichofanya. Nikamwambia hamna.
Yaani mashabiki wana hiyo haki wamepewa, na ni jukumu la mchezaji mwenyewe jinsi ya kuhimili hasira zako.
Unajua, nadhani Yanga wako kwenye wakati mgumu wa kimaamuzi.
Kwa nini?
Metacha mkataba wake unaelekea kuisha, si ndio? Katika dakika za lala salama unafanya kile ambacho umekifanya. Sikuwa naelewa sababu ya Metacha kufanya vile. Alipaswa kuwa mpole kwa kiasi kikubwa sana. Na naangalia kwamba umesha walk a distance kutoka kule, sehemu iliyobakia ya wewe kumalizana na wale mashabiki kuingia kwenye tunnel ilikuwa ni ndogo sana.
Yaani pale palikuwa kilikuwa kipande kidogo Metacha.
Kwa hiyo yani palikuwa ni padogo sana. Kwa hiyo
Na nyuma yake Tuisila alikuwa anamsisitizia,
na hii inaonyesha maana yake,
Tuisila anaonekana kwa marudio ya picha za televisheni anamsihi.
anamwambia ingia, ingia, acha, acha, acha.
yani maana yake inawezekana kabisa inakushawishi mtu kuamini kwamba ni kitu ambacho Metacha alikiplan kufanya. Kwa sababu gani? Ni same, yani ni kama vile umeplan kwamba ukishakaribia kuingia ndani at a point ambayo umefikia na unaingia unafanya kitendo ambacho umekifanya. Sio kitu kizuri actually. Mi binafsi sijui, sikupendezewa nacho kwa kile ambacho yeye alikuwa amekifanya, na nilikuwa na wish angekuwa mtulivu zaidi ya kile ambacho nilikuwa nataraji. Baada ya kuongea na kocha wake pale akamtuliza, kila kitu kingekuwa kimeishia pale. Akumbuke kwamba mashabiki hawa ndo alimpa pesa mechi ya Yanga na Namungo baada ya kuokoa penalty. Leo mashabiki ndivyo walivyo. Ukiwaudhi tegemea watakupa respond yao, na ukiwafurahisha tegemea watakupa respond yao kama vile ambavyo ipo. Kwa hiyo Metacha alipaswa kujua aina ya goli la pili ambalo alikuwa amefungwa ni goli ambalo yeye mwenyewe katika nafsi yake atakuwa anajua kama hili tatizo, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kucheza ule mpira kama angenyosha mikono, lakini labda alikuwa anajua ni mpira unaotoka, sijaelewa mpaka sasa hivi. Unawishi muda mwingine uingie kwenye kichwa chake ujue alikuwa anafikiria nini, alafu kufumba na kufumbua mpira uko nyuma, 3-2, game on, dakika zimebaki bado zinatosha mtu kuchomoa goli.
Ndio.
Kwa hiyo imagine hiyo ni kama hapo timu imeshinda. Sasa ingepatikana sare pale ingekuwaje?
Maulid, tuwashukuru washirika wetu alafu tuje katika mechi yenyewe tuangalie.
Haya. Bana, tunawashukuru, tuna ye mechi tuione na takwimu, lakini mechi yenyewe imebebwa na Metacha Day.
Naam.
Yeah.
Umeelewa? Nimekuona Kosato Chumi, mzee wa Capital Park hapo Dodoma, the Capital Park Dodoma, unasema Metacha Day jambo dogo tu, klabu zetu zina dawati la saikolojia. Nani anawajenga wachezaji wetu kukabiliana na changamoto kama hizi za kuzomewa, za kijamii na kadhalika? Anasema klabu ziwekeze kwenye kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia. Tunaagana na TPB Bank pamoja na Alaf
Alaf
Ala
kupitia mabati ya Covermax.
ya Covermax ya
Covermax.
Ukiweka
umeweka bwana.
Umeweka.